Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi, dada wa taifa, mrembo wa taifa, bomu la taifa, semaji la taifa. Mange Kimambi bwana ameweza kuizungumzia issue ya Alikiba pamoja na mkewe. Ugomvi ambao ulikuwa unaendelea kati ya Alikiba pamoja na mkewe. Mange Kimambi hapa naona ameamua kuweka neno lake kwa Alikiba na kumzuia Alikiba bwana asiendelee kumtesa mkewe bali ampe talaka. Unajua Mange Kimambi ni moja kati ya wanawake ambao nimeshamfuatilia sana, hapendi wanawake wateseke. Yaani hapendi mwanamke mwenzake apigwa nyanyaso, yani afanyiwe zile mateso ya kisaikolojia au ya kimwili. Vyovyote vile Mange Kimambi aga hafagilii sana. Kwa hiyo Mange Kimambi bwana ameweza kugusia issue ya Alikiba kumpatia talaka mke wake, na amesema kwamba Alikiba bwana, yeye Alikiba si mtu wa kudate na wanawake ambao ni wacha Mungu sana. Yaani anasema kwamba si type yake, ni anajilazimisha tu. Kwa Amina Rikeshi alijilazimisha tu, ila Alikiba wanawake ambao inavyoonekana ndo asili yake, yaani wanawake ambao ana vibe nao ni wale ambao wamechachuka, kama kina Nifa akamtaja mheshimiwa, lakini pia akataja yule anamuita Baby Sherry, unaona bwana. So akasema hao ndo wale wanawake ambao Alikiba ana vibe nao, lakini mtu kama Amina Rikeshi, mtu mwenye dini yake na nini, Alikiba ni kama alijilazimisha tu, lakini haendani naye kabisa. Mange Kimambi anasema hivi, Alikiba we naye hebu mpe mtoto wa watu talaka aendelee na life yake bwana. Unachokifanya ni unyanyasaji wa kijinsia, alafu hata haikupendezi. Mambo ya kutesa wanawake na kutoheshimu wanawake ni ya huyo mwenzako Diamond Platnumz. Wewe hizo sio zako bwana. Either be a good husband. Be a good husband, ishi na mkeo, mfanye maisha yenu, weka ukoo pembeni, na au umpe talaka binti wa watu aendelee na maisha yake. So hapa amempa choice mbili kwamba either be a good husband, ishi na mkeo, weka ukoo pembeni, kwa sababu inavyoonekana ni kwamba Alikiba anaishi na familia yake yote, na ndo kitu ambacho pia inavyosemekana ni kwamba mke wa Alikiba alikuwa anachukia sana kwa sababu anakuwa yuko huru. Dar es Salaam ni joto, lakini anashinda na baibui. Dar es Salaam joto kwelikweli, lakini ameshinda amejistiri. Lakini angekuwa peke yake ndani ya mjengo, manake angekuwa anaishi kwa kujiachia. Ndio maana mara nyingi alikuwa anapenda sana kwenda Kenya kwa sababu kule anajiachia, lakini Alikiba yeye anaishi na familia yake yote. Kwa hiyo mwanamke unakuta hajiachii. Ndio maana sasa Mange Kimambi hapa anamwambia be a good husband, uweke ukoo pembeni, uishi na mke wako, mlee familia yenu vizuri, au umpe talaka. Unaona bwana, au umpe talaka. Lakini Alikiba kuachana na familia yake inakuwa ni ngumu kwa sababu inavyoonekana ni kwamba ndo amelelewa hivyo, ndo ameishi hivyo tokea zamani. Kwa hiyo mwanamke hawezi akaja kuwa sababu ya wao kutengana. Kwa hiyo inabidi tu mwanamke kama ameletwa pale nyumbani kwa Alikiba afuate utaratibu na sheria ambazo amezikuta zipo pale nyumbani. So Mange Kimambi anamwambia kwamba either be a good husband, ishi na mkeo, weka ukoo pembeni, au mpe talaka binti wa watu aendelee na maisha yake. Hizi tabia hazikupendezi Alikiba. Alafu next time usiwe mnafiki kuoa wanawake wa kujistiri wakati nafasi yako wakati nafsi yako okay inapenda wavaa vimini. Unaona bwana. So Mange Kimambi anamchana Alikiba anamwambia next time usiwe mnafiki kuoa wanawake wa kujistiri wakati nafsi yako inapenda wavaa vimini. Wewe saizi zako ni wadada wa mjini, kina Nifa, kina Joketi. Anasema kwamba kale kengine etc. Maana yake alikuwa anamaanisha kabebe sheri kale. Juma Lokole anakuambia mkaguzi wa shisha. Anasema kwamba hao mabinti wa Kiislamu walioshika dini sio zako kabisa, unajiforce tu, ila clearly huna steam nao kabisa. Unaona bwana. So Mange Kimambi anamwambia Alikiba kwa kumtazama tu hana steam kabisa na wale mabinti walioshika dini, hana steam kabisa na wale mabinti walioshika dini.
Ona bwana. So yeah, huyu akaja akasema kwamba hapa naona comment za watu ni nyingi. Huyu akaja akasema jamaa ana maneno sana huyu, huu mziki kaufanya kama wake, unamuendesha, anaendesha anavyotaka. Huyu mwingine pia akaja akasema pia hapa naona comment za waja ni nyingi. By the way, huu ujumbe ameunganishia kwenye ule ujumbe wa Diamond Platnumz ambapo alikuwa anamwambia Diamond Platnumz kwamba bwana Diamond ye, hebu acha kwa sasa hivi kuangalia sana YouTube bwana. YouTube sasa hivi wasanii wakubwa duniani hawaangalii sana YouTube, wanaangalia ma Spotify huko. Kwa sababu kwamba kwani Mange Kimambi ulikuwa unajaribu kuleta pointi gani? Tumewashindwa wa Nigeria au ndoa ya Alikiba? Diamond Platnumz karudi mdogo mdogo au Kiba anapenda Wavaa Vimini? Diamond Platnumz analazimisha kushindana na Alikiba au Alikiba anafanya unyanyasaji wa kijinsia? Au ulitaka kuleta vyote kwa pamoja? Aliyeelewa jamani anisimulie. Mange Kimambi akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba mimi mwenyewe sijui hata nilikuwa nataka kumchamba nani hapo. Tatizo nilitaka kumtetea Alikiba, ila katikati ya kuandika nikakumbuka Kiba anamtesa sana mtoto wa watu, ndo ikabidi nichomekee hapo hapo. Anasema hii posti sikuipanga before, nimeteremka tu, imeteremka tu kwenye kichwa, so ikabidi niandike. Kwa sasa kwamba haki, asante kwa jibu, maana hata mimi nilijiuliza, yani umepiga njiwa wanne kwa jiwe moja. Anasema lo, shikamo dada wa taifa. Kwa sasa kwamba nimecheka jamani, yeye mwenyewe haelewi alikuwa anamchamba nani. Mange Kimambi bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba Nifa Joketi na kale kingine. Yeye akaja akasema yani akatuvuruga hapo, anatafuta atakaye kurupuka, kwamba anatafuta atakaye kurupuka naye. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.